Nyinyi leo mmekuwa wawakilishi wa kupokea ujumbe huu, na kwa niaba ya wenzenu wote naomba niwapongeze sana, na hata wale waliochelewa kukamilisha, hawajachelewa kukamilisha, nyinyi mmewawahi kukamilisha, naomba niwapongeze sana. Ni kwamba haya mambo mazuri tunayaona kama haya tunayoona leo, tutayaona pia kwenye vitabu vyetu. Katika mgao huu kuna mikoa imepata madarasa 60. Wanakwimba peke yenu imepata madarasa 112. Unapojenga madarasa matatu lazima uweke chumba cha katikati cha walimu. Unapojenga darasa hujengi kwa ajili yako, unajenga kwa ajili ya mtoto wako au hata mjukuu wako. Majengo mazuri na uwekezaji wa pesa unaofanywa kwenye shule kama hii iwe ni ishara ya kupeleka alama kule. Tunataka tutengeneze mfumo wa elimu ndani ya mkoa wa Mwanza ambao unampa haki sawa watoto wote wa mkoa wa Mwanza. Mwenyekiti wa halmashauri upo, nimekuona na kushukuru sana, na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na walimu na wadau wote waliosimamia tukapata mafanikio haya leo ya kuja mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kukabidhiwa madarasa 112. Wanakwimba, asanteni sana sana sana. Na kuagiza mkurugenzi ufanye tathmini na uisimamie, uhakikishe kwamba katika shule hii na madarasa 12 ya Mama Samia na watoto 980 watakaosoma hapa wawe na watoto ambao wana fursa ya kusoma masomo ya sayansi.
Naomba uyapokee madarasa 112 yaliyojengwa katika halmashauri ya wilaya ya Kwimba. Ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 2.24 kwa ajili ya utekelezaji wa madarasa 112 ambayo mpaka sasa madarasa hayo yote yamekamilika na yapo tayari kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza 2023. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia madarasa haya 112. Wa madarasa haya niseme wanafunzi wote 9226 ambao wamepangiwa kujiunga na kidato cha kwanza wote watatosha kwenye madarasa na watakuwa na kiti na meza. Katika utekelezaji wa mradi huu tuliwashirikisha wananchi, ambapo nguvu zilizotolewa na wananchi ni sawa na thamani ya shilingi milioni 22 na laki 4 ambazo zilikuwa zimetolewa na wananchi kwa maana ya kuchimba msingi.